Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuhuisha baada ya kifo na tutarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea kukumbushana darsa letu ya siku leo ni min ahkami dami, katika ile ahkam ya hukumu ya damu, ile ambayo ya kutumia inawezekana na ni halali, na ile ambayo si halali ni haramu. Fi surati Al-An'am aya 145 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anaambia Nabillahi Muhammad alayhi salatu wassalam, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharrama, ambia sipati kile ambayo wahi ambayo inafunuliwa, kile ambayo imeharamishwa kwangu au ni haramu katika chakula kile ambayo binadamu wanakula wanaitumia, isipokuwa illa an yakuna maita, ambaye mnyama ambaye amekufa bila kuchinjwa. Kama amekufa hivyo na hajachinjwa, basi si halali muislamu kuitumia. Au daman masfuha, au damu ambayo ile inamwagika, mfuga au mfano umechinja mbuzi yako, damu ile ambayo inatoka, basi kuikunya au kuitumia si halali. Au lahma khinzir, au nyama ya nguruwe, fa innahu rijsun, sababu ni rijni, ni chafu na ni nijas katika nyama yake, kuitumia haifai, ni haram. Hizo ndio anasema katika Quran, nimepata kile ambaye nimepewa wahi au nimefunuliwa katika Quran. Wa halali ndio mengi kuliko haram. Haram ni chache ambayo tuliharamishwa, tuliambiwa msitumie, na halali kile Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha ni mengi. Katika hadithi ya Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anha anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema katika kuhusu fi dami alhaid, damu ya haidhi kwa mwanamke, yusibu thauba, ambaye inapata au ina kwa nguo yake, tahuthuhu thumma taqrusuhu bilmai, ya kwanza anavunja vunja, anakausha, anatoa hapo, anaondosha, kisha anamagia maji au anaiosha maji, thumma tandahuhu thumma tusalli fihi, kisha anakamua, kisha anasali nayo. Muttafaqun alayh. Kadhalika kile ambayo tunafaidika katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ayati ya Al-Qur'an Al-Karim ni najasa katika damu ile ambayo mfugo ikichinjwa, mnyama kama ni ngamia au ng'ombe au mbuzi, ikichinjwa ile damu ambayo inaruka inamwagika saa hiyo, yuko watu wanakunya wanatumia tofauti namna nyingine, hiyo damu ni haramu, haifai kutumia. Lakini ile damu nyingine imebaki katika ndani ya nyama au kwa mfupa, basi ni halali Muislamu akitumia au akipigwa hata kwa nyama. Najasatu damu alhaid, tunaifahamu ya kwamba najasa ni najasa ambaye ni chafu katika damu ya haid ya mwanamke. Taharatu dami samaki, na ni tahara, ni tahir na ni safi katika damu ya samaki. Huwezi kusema damu ya samaki ndio amenifikia hapo, wacha nioshe ama niondoshe ama ni haramu, bal au damu ambayo utakuwa umekula na nyama yake, basi hiyo ni halali, sio chafu wala sio najasa wala sio haramu. Hiyo ndio faida katika hadith ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam na katika hizi ayat ambayo tunafaidika. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.